Wa in kuntu, na hakika nilikuwa, la minasakhirina, katika wanaofanya mzaha. In mukhaffafa min inna, wa inni, na hakika mimi nilikuwa, wa in kuntu, na hakika nilikuwa, lamina, kweli miongoni, sakhirina, mwenye kufanya maskhara, mwenye kufanya mzaha na mambo ya Mwenyezi Mungu, nikiyachukulia kama mzaha mzaha tu, sio serious, si mambo ya kuchukuliwa ukweli. Dini imefanya kama mambo ya mzaha mzaha. Ndio ya yule mtu mmoja mwanawe alifeli, sijui form ngapi ile, form 4, kama hafahamu ndo kapata division gani? Kapata division 0. Basi mpelekeni huko msikitini akawe shekhe. Yaani kapata division 0, sasa ndo apelekwe wapi? Msikitini. Sasa someshwe someshwe akawe shekhe. He, ilinikera kweli kauli hiyo, na imetolewa na mtu mmoja mkubwa sana. Yaani mwanawe kapata division 0, sasa sema ndo akawe shekhe. Sasa huku elimu zishamshinda. Du, shekhe wa division 0 na yeye atakuja kuwa tatizo kubwa ukimtia kwenye kundi la ushekhe. Sasa sakhirina, mzaha mzaha tu, mambo ya maskhara, hatuchukulii vitu hivi kuwa ni serious. Kwa hiyo atasema, itakuja kusema nafsi namna hiyo siku ya Kiyama. Na haya yanatokea hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema ya watu watakuja kuyatamka hayo siku ya Kiyama, kujielezea walivyokuwa katika maisha ya dunia. Sasa tahadhari tusije tukafika katika hatua hiyo. Au takula, au isije ikasema nafsi, lau anna Allaha hadani, kama Mwenyezi Mungu angeniongoza mimi, la kuntu minal muttaqina, kweli ningekuwa katika wamchao Mwenyezi Mungu. Anataka kusingizia kuwa Mungu hakuniongoza. Na hicho kisingizio chengine kibaya sana. Unataka Mungu afanyeje? Ashuke na bakora? Eh bwana, haya kaswali. Unataka iwe hivyo? Aje akutie mkono mfukoni, toa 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 sadaka. Si utaratibu wa Mwenyezi Mungu kuendesha mambo namna hiyo. Yeye kakupa khiari ujiamulie mwenyewe, aje akulipe. Sasa unataka kuongoze vipi? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najidaini. Tushamuongoza mtu njia mbili, lilokuwa ndilo ni hili na lilokuwa silo ni hili, chagua la kufanya. Zaidi ya hapo Mwenyezi Mungu afanye nini? Na yeye ni Mwenyezi Mungu, na huu mji au dunia hii ni mahala pa mtihani. Unataka iwe vipi? Hivyo ni visingizio. Wewe ulitaka uko chumba cha mtihani alafu mwalimu aje akwambie hili ndio jibu sahihi. Yeye kakufundisha kule namna gani ujibu majibu sahihi na namna gani ukifanya utakosea. Basi kwa katika chumba cha mtihani akili yako. Ndio yale tunasema sisi mpirani, mchezaji mzuri hajitetei kwamba mpira ulikuja vibaya. Mchezaji mzuri mpira unavyokuja hivyo hivyo ataucheza hivyo ulivyokuja. Kwani unafikiri ule mpira utakufuata wewe unavyotaka? Ufunge kamba basi. Njoo kwa hivi nipate kufunga goli kwa hapa. Njoo kwa hivi. Ala. Ule mpira unapigwa na mtu, una upepo, unaweza kusukuma, na yuko katika mazingira gani, alikuwa kwenye spidi na nini, au move alikuwa katika move ipi, pengine umemgonga. Unavyokuja lazima wewe flexible kuucheza. Sasa ukitaka uje vizuri, hauji vizuri siku zote. Matarajio ni hayo, lakini hata ukija vibaya unakwenda hivyo hivyo. So nataka dunia hii ije vizuri tu, ije vizuri, utakuwa mtihani gani huo sasa? Kuna kupata, kuna kukosa, kuna kufahamu, kuna kutokufahamu, kuna ya kufurahisha, kuna ya kukera. Hata walimu unaweza kwenda kusoma katika chuo au skuli, shule, si walimu wote watakuwa wazuri katika kufafanua, na lazima usome kwa walimu wote, kila mmoja na somo lake. Sasa unataka kila mwalimu awe mzuri wa kufafanua, utawapata wapi wote hao? Wengine watakuwa wazuri kufafanua, wengine si wazuri, ukajiongeze mwenyewe. Kitaka walimu wazuri tu kila mahala, hutosoma. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo na hapa duniani ndivyo. Au takula lau anna Allaha hadani, au kuja kusema nafsi ya mtu, lau hakika Mwenyezi Mungu angeniongoza kweli, la kuntu minal muttaqina, ningekuwa mie miongoni mwa wamchao Mwenyezi Mungu. Na mimi unataka uongozwe vipi zaidi ya hivi? Na mawaidha yameshatoka na akili umepewa, jema na baya unalitambua, mwongozo gani unataka? Unataka ushikwe mkono, upindishwe mgongo kwa kurukuu, uchutamishwe kwa sijida? Hapana, uyafanye mwenyewe.
Au takula, au kuja kusema nafsi ya mtu, hina tara aladhaba, kitambo itapoona adhabu, au wakati itapoiona ile adhabu. Hina inatumika kwa maana kitambo, wakati, muda. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha la yasjununnahu hatta hin. Hin, kitambo, muda usioeleweka, kama ni mrefu mfupi, itategemea na jambo lenyewe lilivyo. Kila mahala pana namna yake. Sasa aliposema hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, ulikuwa muda mrefu sana. Je, hajafikiwa binadamu na kitambo cha dahari? Lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kitu kinachotajwa zamani na zamani na zamani na zamani, tangu kuumba ulimwengu na vilivyomo mpaka kaumba binadamu, pamepita muda mrefu sana. Na mara nyingi tunajisahau, tunadhani binadamu ndio kiumbe wa mwanzo kuumbwa, kumbe binadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa. Maka hata sisimizi kaumbwa kabla yetu sisi. Yaani binadamu kaja duniani vitu vyote kavikuta. Sasa iweje tena aumbwe mwanzo yeye alafu atakula nini? Aje amkute samaki, amkute ng'ombe, mbuzi, kuku, kila kitu akikute. Yeye kaumbwa mwisho, vitu vyote vishatimia. Hai kitambo kikubwa kilipita, hinu minadari. Lakini na inaweza kuwa ni muda mfupi kama alivyosema tuti ukulaha kulla hinin, mti huo unaleta mazao yake kila msimu. Sasa hin pale itakuwa ni msimu wa kuzaa miti. Sasa inategemea, kuna miti inazaa baada ya miezi mitatu, kuna miti inazaa baada ya mwaka, kuna miti inazaa miezi 6. Kwa hiyo inategemea. Na neno hin utalitafsiri kwa mujibu wa sentence ilipokaa kwenye sentence. Basi au takula, au kuja kusema nafsi ya mtu hina tara adhaba, pale au kipindi au kitambo itakapoona adhabu. Lau anna li karratan, laiti ningekuwa na mzunguko. Karra ni mzunguko, kwa maana ya kurudi tena huko duniani ndio mzunguko. Hata mpira unaitwa kura kwa sababu unazunguka. Yukawiru laila ala nahari, anauzungusha usiku kwenye mchana. Idha shamsu kuwirat. Lau anna li karratan, ningekuwa na mzunguko wa kurudi, fa akuna minal muhsinin, basi nikaja nikawa katika wanaotenda mema. Yani kwa maana nirudishwe tena nikazaliwe upya, au nirudi utotoni nianze tena baleghe, nianze kuswali, nitarekebisha mambo. Anataka apige rivers ya maisha. Haina rivers, maisha hayana rivers, hayarudi nyuma. Maisha yakitoka yametoka, zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Juma Balo huyo alimba, zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi nyuma. Nyimbo hiyo ilikuwa maneno mazito, lakini zapita siku zapita, siku zikipita hazirudi tena au hazirudi nyuma hata siku moja. Na huku watu wengine wakasema wapi ujana wangu umepita kama moshi. Maana na moshi ukishakupita hata kusema bwana wewe moshi wewe, hebu njoo mara moja, umesahau kitu hapa, wapi? Uo unakwenda zake. Sina umri, ndio hivyo. Likishapita limepita, hakuna mrejesho, hakuna kurudi tena. Lau anna li karratan, laitani kwamba mimi ningekuwa na mzunguko, yani kurudi nyuma, fa akuna minal muhsinin, basi nikawa katika wanaotenda mema, ningefanya hivyo. Wapi? Mwenyezi Mungu asema bala, hapana, si kweli. Elimu ya Mwenyezi Mungu inajua kuwa wewe ni mbaya tu, hata ungerudishwa ungefanya mabaya. Si kweli. Katika sura Al-An'am kuna sehemu atasema ya laita lana nuraddu fana'mala ghaira alladhi kunna na'malu, tuwatamani sisi tungerudishwa tukafanya ambayo hatukuwa tukiyafanya. Mwenyezi Mungu anasema walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, na hata kama wangerudishwa wangerudi kufanya yale yaliyokatazwa. Waongo wakubwa. Kwa sababu Mungu akikurudisha anakusahaulisha yale ya zamani yote, ukaanze upya, halafu haya kwa wema wako na ubaya wako uonekane. Huna ujanja. Kwa hivyo hakuna bala, hapana. Qad jaatka, ataambiwa hakika zimekujia ayati, aya zangu, alama zangu za kila aina, za vitabuni, za maumbile. Fakadhabta biha, ukazikadhibisha wewe ukaziona uongo hizo, ukaona ni maneno tu porojo, hayana lolote.
Wastakbarta, na ukajiona mkubwa, ukafanya kiburi. Kiburi inatokana na neno kabiri. Wastakbarta, na ukajiona mkubwa we, ukajigamba, mie tena nani wa kunambia? Yuko mzee mmoja hasali. Sasa maustazi wanakwenda kumwambia, wewe mzee usali. Sasa mimi bwana, wewe utanipa mawaidha, wewe unazaliwa na kuona bwana. Mimi wewe umezaliwa na mama yako anaolewa, mimi nimekuja harusini, usinipe mimi mawaidha. Yaani anachukulia kwamba hata ukaenda ukamtolea mawaidha kwa kuwa wewe ni mdogo, inakuwa yale mawaidha hayana maana. Kiburi tu. Na mwingine alikuwa na pesa, nyinyi mnasali sali sana lakini malofa kweli kweli. Mimi si sali lakini na pesa za kutosha. Kwani pesa ndio nini? Kiburi tu. Wako wengine wana kiburi cha umaarufu, wengine wana kiburi cha uongozi. Kiburi ni kujiona mkubwa. Na huu ndo msingi wa mwanzo kabisa uliomtoa Ibilisi katika taa ya Mwenyezi Mungu. Aba wastakbara wa kana minal kafirina. Aligoma kutekeleza amri ya kusujudu na akajiona mkubwa, na alikuwa miongoni mwa wanaokufuru. Kwa kujiona mkubwa ni tatizo. Na siku zote pambana na kiburi kwa kuishusha nafsi yako. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, atakayejishusha Mungu atamnyanyua. Kaa na watu wa tabaka ya chini, hata kama wewe ni mtu wa tabaka la juu. Yako mambo utajifunza. Kiburi ni kitu kibaya sana.